Zangu Wanarorya wenzangu, baada ya kujionea na kushuhudia kwamba maji ya Mto Mara yameingiwa na kitu ambacho si cha kawaida, ambacho wamesababisha rangi imebadilika, yamekuwa meusi sana, lakini yamesababisha tunaona kuna layers ambazo si za kawaida, kwa maana huenda ikawa ni chemicals ambazo ni hatari kwa binadamu. Tumeshuhudia samaki wengi wamekufa. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa Wanarorya ni mambo yafuatayo. La kwanza, tumezuia matumizi yote ya maji ya Mto Mara. Wale wote wananchi ambao wanaishi kando kando mwa mto huu, sasa hivi wasitumie tena haya maji, na wale wote ambao wanafanya shughuli zao za kibiashara kama uvuvi, kilimo na ufugaji kwa kutegemea chanzo cha maji ya Mto Mara, kuanzia sasa hivi tumezuia wasitumie tena maji hayo. Lakini kubwa, kuna ndugu zetu wavuvi ambao wanavua, wanategemea kupata mapato ya samaki katika kipindi hiki wavumilie kidogo mpaka pale ambapo serikali tutakapotamka jambo lingine. Lakini kubwa, Wanarorya wote ambao wanatumia samaki hawa, leo tumekuta samaki wengi wamekufa. Kwa hiyo tunazuia hata hayo matumizi ya samaki majumbani, tunazuia matumizi ya samaki katika shughuli mbalimbali za kibiashara, na hii tunafanya kwa maslahi mapana ya Wanarorya.
Tuko hapa katika eneo la Kirumi kwenye mto wetu Mto Mara, ambayo inasemekana kwamba umechafuka. Na umechafuka baada ya kupata malalamishi kutoka kwa wananchi kwamba kuna harufu kali, kuna samaki wamekufa na wanaelea juu. Na hali hiyo tumefika hapa tukiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Rorya, na kweli tumeona samaki hao wamekufa, harufu tunaisikia. Na sasa sisi kama bodi, kitu ambacho tumefanya ni kuchukua sampuli za maji na kuchukua sampuli za hao samaki kwa ajili ya kwenda kuwapima tujue ni nini chanzo cha hili tatizo.
Hali hii ya huu mto ilikuwa ni hali moja nzuri na ilikuwa inatusaidia sana sisi wananchi wa ukanda huu wa huu mto. Lakini tunashangaa hali ilivyobadilika ghafla, maji yamechafuka, mifugo ndio hao wanaokufa, samaki ndio hivyo wamekimbia, yani hawaonekani, watoto nyumbani wakitumia haya maji, yani hata ukioga, yani inaonekana kama vile yani ni sumu iliyomwagwa humo, lakini japo hatuna uhakika zaidi. Lakini tungehitaji kuiomba serikali jaribu kuiangalia jambo hili na iweze kutusaidia kiundani zaidi.
Lete hapa.
Yani sisi maoni yetu kama wakazi wa eneo hili ndo hayo. Serikali tusikie na kilio chetu hiki, kama kweli inaweza ikatusaidia tusaidie. Unaona?
Kwa kweli haya maji yametuathiri sehemu kubwa. Tulikuwa tunajipatia vipato humu kama sisi wakina mama wajasiriamali, tunapatamo samaki, lakini kwa sasa hivi samaki wamekimbia, wameelekea sijui sehemu gani. Yaani samaki wanakufa, wanafanya nini? Yaani ina maana kwamba haya maji yametuathiri sana. Maji hayo yana kemikali kubwa, yanatusababisha mpaka sasa sisi wakina mama wajasiriamali tumeshaathirika sehemu kubwa sana.
Bono Kirumi nano mware kongosa eninko baimera kidete. Hello. Bakongosa. Naona kama ng'ombe wangu amepatwa na muwasho wa kuanza kujikuna, ng'ombe anakuwa na upele. Unaona, mimi ndivyo ninavyoona baada ya kutumia yale maji yaliyochafuka. Maji yamechafuka, yamekuwa yani kama yani lami, yamebadilika. Ng'ombe akinywa maji ndo kama jinsi nilivyokuambia kwamba analisha, anakuwa na anajikuna, anakuwa na vidonda mwilini. Unaona? Sasa samaki wamekufa ovyo ovyo, yani kila kiumbe, vyura, kila kitu yani, nyoka, binadamu sisi wenyewe tunatumia hizo samaki tunaalisha watoto pale nyumbani. Watoto wangu mimi sasa hivi wanaalisha kwa ajili ya kutumia hizo samaki.